Na fadhili zake. Hakika ni kwa mkono wa Mungu tumehifadhiwa, ni kwa mkono wa Mungu tumetunzwa, ni kwa mkono wa Mungu tumewekwa hai. Kwa ile maandiko ambayo yatatupa tafakari na kutupeleka mbele za Bwana kwa ushindi asubuhi ya leo, ninaomba kwa pamoja tufungue kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 16. Zaburi ile sura ya 16. Naomba tutafakari asubuhi ya leo. Zaburi ile sura ya 16. Maandiko yanasema, tasoma katika jina la Yesu. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio bora, au ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka. Wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyatia majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho yangu na la kikombe changu. Wewe unaishika kula yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu amenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia, maana maji yangu nao, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hukutuachia kuzimu nafsi yangu, hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na kwa mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine naomba tujitahidi tusome pamoja, maana kuna nguvu katika kusoma. Kuna nguvu katika kusoma. Kwa tunapokuwa tunafungua Zaburi, soma, inakuwa na maana kubwa sana. Hivi kuna nani mwenye ahadi nzuri kama hizi? Na naomba nikwambie, nalikuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Mungu amekuwa mwaminifu kwa watu wanaomtumainia. Walipita katika mapito, walipita katika mabonde mengi, lakini mkono wa Mungu umekuwa pamoja nao. Leo kuna shuhuda kwa mamilioni kwa watu ambao wana mvi jinsi Mungu alivyokuwa mwema kwao. Watu wengi ambao wanakuwa bado ni vijana, wakati mwingine wanashindwa kuelewa wema wa Mungu kwa sababu bado hawajaishi. Lakini hebu angalia njia za mwenye haki, yule ambaye ametangulia kwa kutembea katika haki za Mungu. Achana na yule ambaye ni ameamua mwenyewe kuweza kukosa maarifa na kupotea katika njia ya upotevuni. Lakini yule ambaye amemjua Mungu wake na ametembea na Mungu wake kwa uaminifu kadri ya maandiko yanavyosema, Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki hata siku moja. Na ndio maana katika maisha yako unatakiwa makini sana na kitu kinaitwa extremism. Nimeona watu wengi ambao walikuwa ni extremist wakiishia njiani, wakifa kabla ya wakati na wakipata shida. Lakini nimeona watu waliotembea na Mungu katika kweli, wakaangalia Biblia katika upana wake, sio kwa mstari mmoja wakaamua kuishi huo na wakawapoteza. Waliamua kuiangalia Mungu na kumwelewa Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Hakuna jambo ambalo Mungu alipunguza katika ahadi za Abraham juu ya maisha yao. Nami ni shahidi mwaminifu juu ya yale ambayo Mungu anatenda kwa wale wamchao. Yeye akuondolea magonjwa yako yote na akusamee uovu wako wote. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu asubuhi ya leo, tunaenda na moyo wa shukrani kwamba Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana, asante kwa maana unatukumbuka, majina yetu naita. Naomba nikwambie katika kitabu cha Zaburi 16 tulichokisoma, Biblia inasema kwamba sitayaita majina yao watu waovu. Ni kitu cha tofauti kidogo, kwamba kwanza anasema sitataja sadaka zao wala kuyataja majina yao katika mdomo wangu. Tamani asubuhi ya leo Mungu ataje jina lako kwenye mdomo wake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaja jina lako kwenye mdomo wake, malaika wanaamka. Lolote uliwahi kuliomba, rika masende reba, linaenda kutimia katika jina la Yesu. Kwa usiogope kutamka jambo mbele za Mungu, kwa sababu Mungu kuna siku, kuna saa, kuna majira atataja jina lako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tuinuke tena mbele za Bwana na kumshukuru asubuhi ya leo. Baba, tuna sababu kubwa ya kuliinua jina lako. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ni mwema juu yetu. Ilikuwa ni usiku, imekuwa ni asubuhi, tumeuona mkono wako ukitembea pamoja nasi. Umetulinda na kutuepusha na wabaya, umetulinda na kutuepusha na maovu, umetupa neema ya kuiona nuru ya jua tena siku nyingine leo. E Bwana, tunakurudishia utukufu. E Bwana, tunakurudishia sifa. E Bwana, tunakurudishia shukrani. E Bwana, tunakurudishia heshima, kwa maana hakuna Mungu ambaye anaweza kufananishwa na wewe katika matendo makuu ya ajabu ya kutisha kama nini. Hakuna Mungu anaweza kusimamishwa na wewe katika matendo ya miujiza na ya baraka kama haya. Bwana, asante kwa upendo wako juu ya roho zetu. Asante kwa upendo wako juu ya nafsi zetu. Asante juu ya upendo wako juu ya maisha yetu. Baba, umekuwa ni mwema juu yetu sana, umekuwa ni mwaminifu sana juu ya uhai wetu, umekuwa ni mwema sana juu ya maisha yetu. Tunakuhimidi, tunakutukuza Bwana. Tunapomoka hekaluni mwako, tunalibariki jina lako. Tunasema asante Jehova Jireh, tunasema asante Jehova Elohim, tunasema asante Jehova Shama, Mungu ishie milele usiyebadilika, ambaye matendo yako Bwana ni ajabu kama nini. Hatuna cha kuelezea kwa sababu ya huruma na fadhili zako juu ya watu wako, ambazo Bwana kila asubuhi hakika ni mpya kama nini. Baba, tunainua mikono yetu juu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakubariki na kuheshimu Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, ambaye huwaridhia watu wako kwa mema, katika jina la Yesu. Asante kwa maana jina langu umelitaja Bwana, ndiyo maana leo nina uhai. Hakika sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana katika kizazi changu. Asante kwa ajili Baba ya uzima, asante kwa taifa zuri la Tanzania, asante kwa kanisa la Tanzania, asante kwa huduma ya Success, asante kwa upendo wako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza limepewa kichwa cha somo, haya ni majira yangu ya kucheka. Haya ni majira yangu ya kucheka. Biblia katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9 anaeleza kwamba kuna majira na nyakati ya kila jambo. Sasa majira yako mengi, wote tunajua majira ya mvua, majira ya kiangazi. Sasa kwenye majira kuna kasehemu ambako kanaitwa wakati, na ndio maana kuna majira na wakati wa kila jambo. Inapoenda kutokea tukio fulani kipindi, majira yanakuwa ni mapana sana, majira ni marefu. Inaweza kuwa msimu wa mvua wote ni miezi 3 au 4, lakini wakati unatokea mara moja, na ule wakati unaenda pamoja na majira ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yako. Sasa tunaongea aya hii ni wakati wangu wa kucheka, kwa sababu inawezekana ni majira ambayo ni ya kiangazi, lakini wakati wa kucheka umefika. Inawezekana ni majira wakati wa mavuno, inawezekana wakati wa kucheka umefika. Inaweza kuwa hata ni wakati wa mavuno, lakini ukawa bado sio wakati wa kucheka, ni wakati wa kulia. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu ameumba wakati na kila nyakati. Ngoja nikwambie, Mungu hajawahi kuumba dunia ambayo ina nusu. Anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kufanya nini? Kwa wakati ukitangaziwa wakati wa kucheka, unatakiwa ucheke kweli. Kuna wakati unakaa chini unacheka kwa sababu Mungu anakupa kicheko. Kila unaolitenda Bwana alifanikisha. Ndani ya moyo wako unamuona Kristo wa kushindia ushindi wa dhambi. Unabaki unamchekea Mungu, unacheka, unabaki kila kitembeo ukitembea unaona unacheka, na kucheka ni afya. Lakini tambua, maandiko yanasema kuna wakati wa kulia. Sasa isije wakati wa kulia ukaanza kucheka, au wakati wa kucheka ukaanza kulia. Ni sawa sana mtu ambaye anakuta msiba alafu anza kuchekesha marehemu. Yaani wale ambao wafiwa. Ni kituko, sio majira yake. Na kuna comedian anaenda kwenye misiba wanajaribu kuchekesha watu, sio majira yake. Wanasema ni mtu ambaye ana moyo mzito, wanataka kumtafutia maneno ambayo yanamfariji na kumtia nguvu. Asubuhi ya leo naomba nikutangazie kutoka kichenzi cha mbinguni, kwamba haya ni majira yako ya kucheka. Usiogope. Mungu anaenda kuwekeza kicheko ndani mwako na utamshukuru na kumtukuza yeye kwa sababu yeye ni mwema. Kile kitabu cha Zaburi tulichosoma sura ya 16 ule mstari wa 6 anasema, kamba zangu zimeniangukia mahali pangu. Kamba ni nini? Kamba ni matatizo, kamba ni magonjwa, kamba ni kukosa pesa, kamba ni kukosa kibali, kamba ni kuchukiwa, kamba ni kukosa watoto, kamba ni kukosa baraka, kamba ni kukosa ajira. Anasema hizo kamba zimeanguka. Ina maana Mungu amesikia kilio chako na amekujibu. Sehemu ya B anasema ile 16:6 Zaburi, anasema naam, nimepata urithi mzuri. Anayetoa urithi mzuri ni Mungu, sio mwanadamu. Anayetoa urithi mzuri ni Mungu, sio mwanadamu. Kuna urithi alafu kuna urithi mzuri. Unaweza kupata urithi ukawa mbaya. Ndio maana kuna watu wanarithi magonjwa, ndio maana kuna watu wanarithi laana, ndio maana kuna watu wanarithi matatizo, ndio maana kuna watu wanarithi vitu mbalimbali tofauti tofauti katika maisha. Lakini asubuhi ya leo anasema nimepata urithi ulio mzuri. I have a good inheritance, au urithi ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Maandiko anasema, Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Yuko Mungu anakupa urithi ulio mwema, sio mtoto. Mtoto maana yake kwamba ni baraka, ni kuachiliwa kwako katika jambo fulani. Kama kuko na jambo nalisubiri sana, naomba nikwambie, ilikuwa ni usiku, majira ya asubuhi yamefika na nuru imewaka na neema ya Bwana iko pamoja nawe na utukufu wa Mungu umejidhihirisha juu ya maisha yako. Kwa tutakwenda mbele za Bwana. Kama kuna jambo lolote linakunyima kicheko, kama kuna jambo lolote linakunyima raha, kama kuna jambo lolote linakupa shida, leo limefikia mwisho katika jina la Yesu. Naomba tusimame twende mbele za Bwana. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa maana majira yangu ya kucheka umeyatamka mbele yangu katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu na utazidi kuwa Mungu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo imenihamisha na kunitoa nje ya reli juu ya maisha yangu, ninaomba nguvu hiyo ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kazi yoyote ambayo imetamkwa na mwezi kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, naomba kazi hiyo ipate kufa katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba jua, mwezi na nyota vikapate kunitetea na kunisaidia kutimiliza kusudi lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatamka kwa sauti kuu ya kinabii kwamba hakutakuwa na hasara juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Hakika ninatamka kwa sauti ya kinabii kwamba hakutakuwa na hasara juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo wale ambao wanaondoa furaha, wale wanaotumwa kuondoa furaha kwa watu wenye furaha kwenye maisha, enyi maadui ambao mnatumwa kuondoa furaha, sikia sauti ya Bwana, moto wa Eliya juu yenu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nyoka na nge yoyote ambao wanapambana na hatima yangu wapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naomba nyoka na nge ambao wanapambana na hatima yangu wapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa lile neno la Kalvari kwamba imekwisha. Ninaomba chochote ambacho kibovu, chochote ambacho ni cha adui na bado kinafanya kazi ndani yangu kipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya uzio na marejeo ya adui Kwa ajili ya mateso, vunjika, haribika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. E Bwana, naomba uangushe na kuangamiza kila aina ya uovu ambao umesimama kinyume changu. Ninaomba uovu upate kufa katika jina la Yesu. Baba, nguvu yoyote ya giza ambayo imepanda uovu juu yangu, moto wa Eliya juu yako, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hakika mimi sitakuwa nyama katika chungu cha mnyama cha mtu yoyote, katika chungu cha kichawi chochote, katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote chini ya jua ambako jina langu au mimi au chochote kinachoniwakilishwa kimewekwa huko, moto wa Eliya juu ya madhabahu hiyo, angamia kwa moto, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya nira ya mateso, kila aina ya nira ya kunizuia nisipumue, vunjika, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba watu wote ambao ni waovu na watu wote ambao ni waharibifu ambao wametumwa juu yangu, ninaomba wasambaratike kwa moto asubuhi ya leo. Naomba wasambaratike kwa moto asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, nguvu yoyote ambayo imejificha ficha, imejifundafunda, lakini inapambana na maisha yangu, inawezekana ni tabia mbovu, inawezekana ni mawazo mabaya, kufa asubuhi ya leo, angamia kwa jina la Yesu. Kila mishale ya kuzimu ambayo inatumwa juu yangu, ewe mshale, sikia sauti ya Bwana, rejea kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo wale ambao wamekaa pamoja wakapanga mpango wa kuharibu hatima yangu ili nishindane na wewe, ili niharibikiwe, ninaomba Baba, hao waliopanga kwa ajili ya kuharibu hatima yangu wakapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo mamlaka zozote za kichawi ambazo zimekaa vikao kinyume cha hatima yangu zikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho kimepandwa kwenye hewa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu kikapate kung'olewa kwa moto na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uinuke kwa ajili yangu na ukatembee huku na kule Bwana, ukalitaje jina langu Mungu wangu, nami nitapona. Ukatamke neno kwa ajili yangu, nami nitakuwa huru Baba, nami nitaondoka katika mateso ya miaka mingi, katika tabu za miaka mingi, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ubadilishe udhaifu wangu kuwa muujiza katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ubadilishe udhaifu wangu kuwa muujiza katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukainuke Baba, ukabadilishe udhaifu wangu kuwa ni nguvu katika jina la Yesu, kuwa ni miujiza katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo mtu yoyote, nguvu yoyote ambayo nataka kumiliki maisha yangu kwa namna ya kipepo, kwa namna ya kijini, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, hayakufa kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo kila mkono wa uovu ambao umetumwa na kuzimu kinyume na maisha yangu, ewe mkono, katika kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila mpangilio wa shetani kinyume na hatima yangu katika jina la Yesu. Ninakataa kuishi kichini ya kiwango ulichokusudia juu ya maisha yangu. Ninakataa umaskini, ninakataa mateso, ninakataa uzembe, ninakataa uvivu, ninakataa roho inayoharibu maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba adui ambaye amekusudia kuharibu mwili wangu kuwa matope, kuwa mauchafu, ewe adui, asubuhi ya leo sikia sauti ya Bwana. Moto wa Eliya juu yako. Roho yoyote ya aibu inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia hatima yangu, ewe roho, sikia sauti ya Bwana. Hayakufa asubuhi ya leo, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, rejesha maisha yangu Katika mstari uliokusudia. Rejesha maisha yangu katika reli uliyokusudia, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kutanua kambi yangu na kunipa amani katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu yoyote ambayo inapambana na hatima yangu ikapate kuharibiwa na kuishia kwenye tabu na kuishia kwenye mateso katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya maarifa. Shika kichwa chako, mwambie Baba, ninaomba roho ya maarifa, roho ya kuwa bora ishuke juu ya maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya maarifa, roho ya kuwa bora ishuke juu ya maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ile ngurumo, ile radi, ile tetemeko likapate kutetemeka katika kambi ya adui yangu. Kila nguvu inayotaka kunishusha hadhi, kunishusha cheo, kunishusha chini, kuniaibisha, ewe nguvu, wewe ni nani? Sikia sauti ya Bwana. Ninaamuru moto wa Eliya juu yako, angamia asubuhi ya leo, shindwa milele na usirudi kwangu tena, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila adui wa Yesu ambaye ametembea katika mafanikio yangu, katika biashara yangu, katika miradi yangu, ewe adui, sikia sauti ya Bwana. Aya, angamia, niachie na usirudi tena kwangu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila aina ya nguvu za giza ambazo zinapambana na maisha yangu katika jina la Yesu. Neno lako linasema Baba, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, na hakuna kitakachonishinda. Hivyo nguvu yoyote ya giza ambayo inasogelea maisha yangu, sikia sauti ya Bwana, hayaangamia, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ambaye ni kama inzi ananisogelea kuniletea vurugu, kuniletea shida, ewe roho unaitumwa na inzi, ewe roho unaifanana na inzi, ayasikia sauti ya Bwana, angamia asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukajidhihirishe wewe Yesu Kristo, ambaye jina lako linaitwa Mfalme wa Amani, Bwana mwenye nguvu, Mwana mwenye mamlaka, Bwana wa ajabu. O Mungu wangu, ile ajabu yako idhihirike kwenye maisha yangu. Chochote katika maisha yangu ambacho hakijapondeka ili kufanana na wewe Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, ng'oka, achia maisha yangu. Tabia yoyote ambayo ni kinyume na Kristo inayofanya kazi ndani yangu, ewe tabia, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi nyingine ya leo, e Bwana mabwana, wewe Mungu wa miungu, katika jina la Yesu, kila ndege ambaye ametumwa na mamlaka za giza kwa ajili ya kufuatilia maisha yangu, kila ndege ambaye ametumwa na mamlaka za giza kwa ajili ya kuleta mauti juu yangu, ewe ndege, nimekuona, sikia sauti ya Bwana, ayanguka chini, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, ninaondoa maisha yangu, ninaondoa mwelekeo wangu, ninaondoa hatima yangu katika mkono wote wa adui, katika madhabahu yoyote ya giza, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, kila matatizo yamekuwa magumu juu ya maisha yangu yakapate kunyauka katika mizizi yake na kutoweka kabisa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila mashiko ya kushindwa, kila mashiko ya kuharibikiwa, kila mashiko ya kuferi katika maisha yangu, mimi ni wa juu, sio wa chini. Mimi ni wa mbele tu, sio wa nyuma. Nitakuwa juu tu, kwa maana Bwana ameniahidi. Hakika nitafanikiwa katika mambo yote. Hakika nina afya njema. Hakika roho yangu imefanikiwa. Hivyo nguvu yoyote ambayo inapingana na mafanikio yangu ya mambo yote, inapingana na mafanikio ya afya yangu, inapingana na mafanikio ya kiroho changu, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, anguka chini, kufa, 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 kufa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kama ungeona kwenye ulimwengu wa roho, ninamwona adui akiwa ameanguka chini na amekufa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tukaombe sasa kwa ajili ya kanisa na taifa la Tanzania. Sema: Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwamba umetupa neema ya kuwa Watanzania.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwamba umetupa neema ya kuwa Tanzania.
Asante kwa taifa zuri hili.
Asante kwa taifa zuri.
Asante kwa ajili Bwana ya mambo yote ya asili, wanyama wazuri, mbuga za ajabu, mambo yote ambayo umetupa kama Watanzania, tunakurudishia sifa.
Asante kwa ajili ya mambo yote wanyama wazuri, mbuga mambo yote ambayo umetupa kama Watanzania, tunakurudishia sifa.
Hatukufaa kuwapo hapa, ni neema yako tumetufanya kuwa Watanzania Baba.
Hatukufaa kuwa neema yako Bwana kuwa Tanzania.
Wengi wanatamani kuishi nchi hii, nasi umetupa neema Bwana.
Wengi wanatamani kuishi nasi umetupa neema.
Hivyo tunaomba sasa Baba, tunapolikabidhi taifa la Tanzania katika mikono yako Mfalme, tunaomba neema kwa ajili ya viongozi wetu.
Hivyo tunaomba Baba, tunapolikabidhi taifa la Tanzania katika mikono yako Mfalme, tunaomba neema kwa ajili ya viongozi wetu.
Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba neema yako ikawe juu yako Baba, ukamsaidie ili afanye maamuzi sahihi ya kutenda haki na kufikiria na kutenda kile ambacho umekusudia.
Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba neema yako ikawe juu yake Baba, ukamsaidie ili akafanye maamuzi sahihi ya kutenda haki na kufikiria na kutenda kile ambacho umekusudia.
Tunaomba uovu wowote, watu wowote katika ulimwengu wa roho waliokusudia maovu kwa ajili ya kuharibu fahamu zake, kwa ajili ya kumshusha chini, tunaamuru hizo roho kufa kwa jina la Yesu, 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 shindwa milele.
Tunaomba uovu wote, watu wote katika ulimwengu wa roho waliokusudia maovu kwa ajili ya kuharibu fahamu zake, kwa ajili ya kumshusha chini, tunaamuru kufa kwa jina la Yesu, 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 shindwa milele.
Baba, tunaomba Roho Mtakatifu, nguvu kutoka mbinguni, roho ya hekima na maarifa ikaweze kuwa juu yake, ili Baba akafanye mambo ambayo Mungu umekusudia.
Baba, tunaomba Roho Mtakatifu, nguvu kutoka mbinguni, roho ya hekima na maarifa ikaweze kuwa juu yake, ili Baba akafanye mambo ambayo Mungu amekusudia.
Ile neema ilikuwa juu ya Esther, ile neema ilikuwa juu ya Naomi, ile neema ilikuwa juu ya watumishi wako ambao Baba uliwafanya kuwa viongozi wakati wa maamuzi.
Ile neema iliyokuwa juu ya Esther, ile neema ilikuwa juu ya Naomi, ile neema ilikuwa juu ya watumishi wako ambao Baba uliwafanya kuwa viongozi wakati wa maamuzi.
Tunaomba neema ikawe juu yake sasa Baba, ile ile roho ya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa utukufu wa jina lako ishuke juu yake, maana neno lako linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7 kwamba tuombee sana amani ya nchi ambayo tuliyopo, maana kwa amani yake ndiyo itakuwa amani yetu.
Tunaomba neema ikawe juu yake sasa, ile roho ya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa utukufu wa jina lako shuke juu yake. Neno lako linasema katika kitabu cha Yeremia sura 29:7 kwamba tuombee sana amani ya nchi tuliyopo, maana kwa amani ya nchi ndiyo itakuwa amani yetu.
Baba, tunaiombea amani ya Tanzania kwamba ukampe hekima rais wa Tanzania, ukampe maarifa, ukampe ujasiri na ukampe nguvu ili afanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kutenda haki na taifa likaendelee kuwa na amani katika jina la Yesu.
Baba, tunaiombea amani ya Tanzania Bwana, ukampe hekima rais wa Tanzania, ukampe maarifa, ukampe ujasiri na ukampe nguvu ili akafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kutenda haki na taifa likaendelee kuwa na amani katika jina la Yesu.
Wale wote katika ulimwengu wa roho ambao wamekusudia kuvuruga amani ya Tanzania, tunawakemea kwa jina la Yesu.
Wale wote katika ulimwengu wa roho ambao wamekusudia kuvuruga amani ya Tanzania, tunawakemea kwa jina la Yesu.
Sambaratika milele, achia taifa la Tanzania katika jina la Yesu.
Sambaratika, achia taifa la Tanzania katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaombea kanisa la Tanzania kwamba ukalipe majira ya kucheka, ukalipe na majira ya utulivu, ukalipe majira ya amani.
Baba, kwa jina la Yesu tunaombea kanisa la Tanzania kwamba ukalipe majira ya kucheka, ukalipe majira ya utulivu, ukalipe majira ya amani.
Baba, tunaomba roho ya umoja ikashuke kwenye kanisa, tukawe na lugha moja, tukatende mamoja, na utukufu wako Yesu ukaonekane katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba roho ya umoja ikashuke katika kanisa, tukaweze kuwa na lugha moja, tukatende pamoja na utukufu wako Yesu ukaonekane katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wewe utendaye makuu, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wewe utendaye makuu, hakuna wa kulinganisha na wewe.
Pokea sifa na shukrani, pokea heshima na utukufu, maana hakuna Mungu mwingine atendaye mambo makubwa ya ajabu kupita wewe.
Pokea sifa na shukrani, pokea heshima na utukufu, maana hakuna kama wewe. Utendaye mambo makubwa ya ajabu kupita wewe.
Asante Jehova, tunakushukuru Mfalme, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Asante Jehova, tunakushukuru Mfalme. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya Success sasa.
Baba, kwa jina la Yesu tunaombea huduma ya Success.
Tunaomba neema yako, wingu la Roho Mtakatifu likapate kushuka juu ya huduma hii.
Tunaomba neema yako, wingu la Roho Mtakatifu likapate kushuka juu ya huduma.
Baba, tunaomba lile kusudi ulilonalo kwa ajili ya huduma hii likapate kutimilika.
Baba, tunaomba lile kusudi ulilonalo kwa ajili ya huduma hii likapate kutimilika.
Baba, tunaomba kila maadui wa huduma hii, moto wa Roho Mtakatifu ukaangamize katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba kila maadui wa huduma moto wa Roho Mtakatifu ukaangamize katika jina la Yesu.
Tunaomba Baba, kila vikao vya kuharibu huduma hii tunavisambaratisha katika ulimwengu wa roho.
Tunaomba Baba, kila vikao vya kuharibu huduma hii tunavisambaratisha katika ulimwengu wa roho.
Kila mishale inayopigwa kwa ajili ya kuharibu huduma hii tunaomba ikarudi kwa naituma katika jina la Yesu.
Kila mishale inayopigwa kwa ajili ya kuharibu huduma hii tunaomba ikarudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba chochote ambacho ukipanda katika huduma hii king'oe Bwana kwa mkono wako wenye nguvu.
Baba, tunaomba chochote ambacho ukipanda katika huduma hii king'oe Bwana kwa mkono wako wenye nguvu.
Lile kusudi la moyo wako kuanzisha huduma hii chini ya jua, tunaomba likapate kutimia katika jina la Yesu.
Lile kusudi la moyo wako kuanzisha huduma hii chini ya jua, tunaomba Bwana likapate kutimia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu tunaomba roho ya uamsho, roho ya kusimama tena ikashuke juu ya huduma hii, ili Baba ikatimilize kusudi lako.
Baba, kwa jina la Yesu tunaomba roho ya roho ya kusimama tena ikashuke juu ya huduma hii, ili Baba ikatimize kusudi lako.
Tunaombea ibada ya kibali ambao Baba umeandaa siku ya Jumapili.
Tunaombea ibada ya kibali ambao Bwana ameandaa siku ya Jumapili.
Tunaomba roho ya kibali ikashuke Baba, ukawaguse watu katika mji wa Dodoma wakaweze kuja kupokea roho ya kibali.
Tunaomba roho ya kibali ikashuke. Baba, Bwana ukawaguse watu katika mji wa Dodoma wakaweze kuja kupokea roho ya kibali.
Baba, ukashushe neema kwa kila ambaye ameandaliwa kuja kwa ajili ya huduma.
Baba, nashusha neema kwa kila ambao umeandaliwa kuja kwa ajili ya huduma.
Baba, ukapate mafuta mabichi kwa ajili ya mtumishi ambao utamsimamisha kwa ajili ya ibada ya leo, katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu.
Baba, ukaachilie mafuta mabichi kwa ajili ya watumishi ambao utasimamisha kwa ajili ya ibada katika jina la Baba, katika jina la Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, tunakushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki wa kuabudiwa, unabaki wa kuaminiwa, unabaki kuwa Mungu.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki wa kuabudiwa, unabaki wa kuaminiwa, unabaki
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Pokea sifa na shukrani Bwana, pokea heshima na utukufu Bwana. Hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku njema hii Bwana, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutamkia siku njema ya leo. Naomba tuseme pamoja neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu mbinguni awakumbuke na kuwabariki katika jina la Yesu. Tembea ukijua haya ni majira yako ya kucheka. Usiruhusu roho ya huzuni, usiruhusu kukata tamaa katika jina la Yesu.